Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Wakati mwingine tena naweza nikasema mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ni mimi yule yule John Muunga na niko nazungumza na watu mbalimbali ambao wanadili na mambo ya sanaa na vitu vingi sana. Lakini leo niko na director ambaye amekuwa akidili na Rayvanny kwa muda mrefu sana, anafanya kazi nyingi za Rayvanny na ndiye anashuti video nyingi kwa sasa za Rayvanny. So atakuwa anafahamu vitu vingi sana na kutuelekeza vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya muziki na videos kubwa ambazo amekuwa akizifanya zinafika mbali na kama hivyo. Anaitwa Director Mzava. Inakuwaje brother?
Niko poa, vipi?
Fresh kabisa. Viko vingi ambavyo kwanza watu wengi watamani kujua kutoka kwako, lakini kwa interviews zote ambazo nimefuatilia ulizofanya na watu tofauti tofauti, kuna watu wanatamani kujua mliweza kubondi vipi na kuanza kufanya kazi na Rayvanny.
Kubondi kwa sababu mimi Rayvanny nimemkuta Wasafi. Mimi niliingia kama mfanyakazi wa Wasafi na ushuti matukio ya Wasafi. Baadaye tu chemistry zikawa zimeendana mimi na Rayvanny. Basi nikabidi nianze kufanya naye kazi yeye, lakini nishafanya kazi na wasanii wote wa Wasafi. Lakini baadaye mimi na tuna Rayvanny, yani kama chemistry zilikubali, ikabidi tuanze kufanya kazi pamoja. Yes.
Kufanya kazi na Rayvanny labda ugumu unakuwa wapi sasa? Kwa sababu ni kufanya kazi na msanii yoyote lazima tutakuwa kuna vile visumbufu fulani anakuwa navyo, unaweza kumchana, vingine tu unahofia kumchana. Unakuwa ugumu wapi kufanya kazi na Rayvanny?
Kufanya na Rayvanny ugumu wake, cha kwanza kama mashuti video yeye anaoga kwa na script zake. Sasa najua madirector wengi hawapendi kuelekezwa. Kwa kuna kitu kuna picha anakuwa ashatengeneza kwenye kichwa, anataka kuambia location. Kwa hiyo unaona ndo ugumu ule, kwa hiyo unakuta mabishana, wewe toa hichi weka hichi, mimi naona ndo ugumu wake, lakini kwa mambo mengine yote yako poa. Lakini na huo ugumu wake, lakini yeye anataka kitu kizuri, mwisho wa siku tunapata kitu kizuri. Yes.
Oh, yeah. Rayvanny ni mtu ambaye alikuwa akishuti mara nyingi na Kenny ambaye ni director wa Zoom, yes. Muda mrefu sana amekuwa akishuti na Kenny. Na Kenny ni mtu ambaye amekuwa na competition kubwa sana kwenye game hii ya videographers na mambo ya namna hiyo. Kuachana na Kenny sasa, Rayvanny ameachana na Kenny na kuanza kufanya kazi na wewe. Unahisi kweli unaweza ukarithi mikoba ya Kenny na ukafanya kazi nzuri zaidi? Kwa sababu kuna kazi hatuwezi tukakujaji kwa kazi chache ambazo unafanya na Rayvanny. Unahisi una uwezo wa kurithi mikoba ya Kenny kufanya kazi nzuri anazozifanya alizokuwa akifanya mwanzo?
Hapo labda Kenny kalisi mikoba yangu kwa sababu nilianza kabla yake yeye. Yeye nimeanza kumuona Wasafi. Yes. Na yeye amenikuta bado nafanya kazi na Rayvanny. Lakini si mimi siwezi kulisi mikoba ya Kenny kwa sababu ufanyaji wa video ni ule ule, hauna tofauti yoyote. Yes, hivyo tu.
Yaani kwamba Kenny, wewe na Kenny nani alianza kuanza kufanya kazi na Wasafi?
Mimi.
Wewe ulikuwa ni director labda wa TV au?
No, no, no. Mimi nilikuwa nafanya kazi wa WCB Wasafi, sio Wasafi TV. Na mpaka sasa hivi nafanya kazi WCB Wasafi, so Wasafi TV. Kwa hata ukienda pale kwenye bar Diamond ana kampuni kama tano hivi. Kuna Wasafi TV, WCB Wasafi, kuna Zoom nini. Kwa hiyo mimi nafanya kazi WCB Wasafi. Nafanya kazi na Rayvanny WCB Wasafi. Yes, kwa hiyo Kenny nikanikuta pale Wasafi. Unaona? Kwa hiyo kusema kulisi mikoba yake da. Hakuna.
Video ambayo watu walizungumzia sana kwa namna tofauti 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 sana ni video ambayo Rayvanny alifanya na nani huyo ambaye ilifanyika kwenye treni.
Zipo.
Zipo. Kwanza idea ya video, kwa nini wewe mwenyewe ukaja nayo idea ya kufanyia kwenye treni video iende namna ile? Na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ni video ambayo imegharimu hela ndogo sana.
Unajua ile video ilikuwa ina plan ya kufanyika. Tulikuwa tumekaa kwenye vyumba vya treni tu, mimi nikapata tu idea katika ile pita pita, nikaona mbona kuna mishemishe nini. Nikamwambia naweza kupata kitu, nikamfikishia ujumbe Rayvanny, akasema kwa unaweza kupata kitu. Nikamwambia una ngoma yoyote tu ambayo tu ipo tu tushuti zetu. So lakini ilikuwa so official video eti sasa jamani tunashuti video, hakuna. Ni video tu kwenye treni, maana wote imeisha mule mule ndani. Anatoka huyu anaimba huyu, anatoka huyu anaimba huyu, anatoka. Kwa hiyo ni video tu ambayo mimi ndo nilimwambia tushuti zetu, lakini kwa so official sa video kubwa kusema, lakini nashukuru Mungu imeenda. Yeah.
Imekuwa ni kawaida ya directors mbalimbali ambao wanakuwa wanatupiwa maneno mengi. Labda umeshoot video wanakwambia idea ile ile, mnaigana idea. Mara nyingi Yaani mtu kuja na idea mpya inakuwa ni shida muda mwingine, muda mwingine inakuwa ni rahisi kama ni mfuatiliaji wa vitu vingi. Najua hata wewe hizo ushakutana nazo kwamba unaambiwa unachukua idea zile zile. Na ilikuwepo ni kwenye hii video ya Rayvanny ambayo alifanyia Magoroto. Watu walikuwa wakizungumza kwamba kile kipisi cha Magoroto ni kipande ambacho alikuwa amekishuti Ken, then ukawa umekichukua kama kilivyo ukakitia mle ndani. Ukiangalia mwanzoni ambavyo inaanza na video ya Diamond Platnumz kuna kipande kinaanza vile vile. Tukianzia hapo, labda ni kweli ulichukua kipisi ama unachukua vipande mnachanganya mnagawana kazi na Ken?
Hakuna. Hakuna ile video zifanana na Kenny. Unajua akili yangu na Kenny ni vitu vile tofauti. Mimi mzave ule Kenny. Sema sasa watu hawajui kutofautisha. Ile ni sehemu ya location moja ambayo naye Diamond alifanyia pale. Maudhui ya video yangu mimi ya Tiamu nilikuwa nataka nifanyie sehemu kama ile. Sasa sehemu kama ile niliona pale Magoroto panafaa. Sasa sababu Diamond nikashafanya pale, kwa watu wanahisi kufanana, inafanana na video ya Diamond na the number one. Lakini mimi nikiangalia haifanani, tofauti. Unaona pale kwenye mvua unahisi ni sehemu gani Diamond ashashoot kwenye video yake pale mvua inanyesha?
Kwenye mvua
Nikwambia haraka haraka wewe kwenye video ya Diamond unahisi ni wapi pale?
ni kama Morogoro hivi.
Ni pale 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 Magoroto. Tumeshutia pale pale Magoroto na Diamond kashuti pale pale, lakini yani nikupa mimi sehemu aliposhuti kuna sehemu kama Diamond kama amesimama na dem kwenye kidude hivi amesimama hivi kama bali nyuma inaonekana ziwa ndo pale. Lakini mimi nishuti tofauti, labda kwenye nini, kwenye mule kwenye ule bwawa, labda Kenny hajaingia tumia drone, mimi niliingia, mimi nilitumia farasi, nilitumia kuna sini ya kwanza uliona ya juu ile, hakuna mtu hajaishi. Yani hakuna mtu hajai, yani kule juu tulipokwenda kule. Fuatilia video zote ambazo shuti pale, hakuna mtu ambaye ashuti kule juu. Yeah.
Oh, yeah. Labda sasa kwa sababu ni lazima unakutana na comments zinazokuwa negative. Hatuwezi tukawa tunazungumzia sana positive kwa sababu zinakujenga na unafurahia pia. Unapokutana na watu wanakuwa wanakuambia kwamba mmekuwa mkiigana directors idea, unachukua idea huku unaihamishia kama ilivyo, mnachukua idea nje mnaleta kama ilivyo. Waga inakuathiri kwa namna yoyote?
Natushukuru Mungu, sikatai kweli naweza kuchukua idea ya director mwingine, lakini mimi nakupa zoezi moja, fuatilia video zangu. Kweli sikatai, lakini hata nikichukua idea ya director yoyote, kama labda naweza kuchukua idea labda ya msanii labda director X wa Marekani, lakini nachukua ile idea yake naileta naifanya kibongo flavor. Yani sichukua kama jinsi ilivyo afu nikaipresent. Yani unaona hata Clarence Peter director wa Nigeria anachukua labda setting ya video fulani, lakini analeta ki Nigeria, yani kikacha. Kwa hiyo hata kuna video moja nishutia Rayvanny ile ya chombo, kuna ile setting unaona nyekundu, kuna sehemu nilichukua, lakini hakuna mtu anaweza kujua ilitokaga wapi. Yaani vitu vile havifanani, kwa hiyo unaleta mingi yani tofauti, lakini kuchukua jinsi ilivyo ile setting na kuifanya hivyo hivyo, da, sijawahi. Yani kuchukua vile kuikopi vile vile na kuirudia vile vile, hakuna.
Oh, yeah. Lakini kabla videos hazijatoka, wewe na Kenny mnakutana mara nyingi ofisini. Video ambayo ilikuwa ilipaka nahisi mwenye video ambaye ilikuwa inafananishwa naye alizungumza ni video ambayo Diamond Platnumz alifanya na Tanasha Donna. Copy and paste ambayo ilikuwa inasemekana imefanyika ni kutoka Brazil. Wewe ni mtu ambaye unaangalia video, wakati Kenny amekuja na idea kama ile, mlizungumza labda na ulijua, kwa sababu nyinyi madirector waga mnajua vitu vingi, mna dig deep tofauti na sisi watazamaji. Baadaye ndo tunakuja kugundua, kwa sababu kuna kwa tu kuna chawa ambaye anafahamu vitu vingi sana. Uliona ile video kabla Kenny hajaachia, mlizungumza kitu chochote?
Hatukuzungumza chochote. Unajua idea labda alikuwa shaongea na ule mwenye ile setting uliyoiona, labda alikuwa shaongea naye nyuma kabla hajatoa. Ndio maana unaona mpaka sasa video haijashushwa, lakini dada kama angekuwa ame nani hawajaongea naye, na natumaini ile video ilikuwa waishaitoa YouTube. Yaani hizi kwa setting unaweza kuongea na ule muhusika, mtu
Kwani idea inaweza ikafanya wimbo wako ushushwe YouTube?
zikifanana video copy, yani zikifanana sana video, ni ukichukua vile vile video ya mtu wanashusha. Ndio maana dada kuna kipindi aliandika, lakini inaonekana kwa shaongea,
Alikuwa anatafuta kiki.
alikuwa tafuti kiki, alikuwa tu ana nini tu, yani watu tu wanaonyesha tu kama watu wajui kama tu watu wamerudia video yake, lakini kurudia video vile vile sio vizuri. Yani kama yani eti unachukua video, unajua chukua kitu afu kilete sa kibongo flavor, yani kimodify, sasa mtu hata asijue kabisa. Lakini ukichukua kitu afu ukitoa vile vile, Sasa hivi yani kila mtu anajua YouTube, sio zamani 92 watu walikuwa hatujui kufungua YouTube. Hata sasa hivi mtoto wa miaka 3, yani ndio amezaliwa na miaka 3, anajua kuingia YouTube, anajua kusearch vitu. Kwa maana yake ukichukua kitu labda setting ya mtu, mimi hata nashauri madirector wengine, jaribu tu modify kibongo flavor, ni ilete picha mpya, yani isilete ile picha ambayo mtu akiona tu anajua ah, hii video ya mtu fulani. Inakuwa ndo video inakuwa haishi sana. Unajua video za wenzetu zinaishi, ni kama yani tukiangalia inaweza kukaa miaka 3 kuja kuangalia leo, unaona video noma, lakini ukichachukua ile video sasa, hii video sasa imekopiwa, kwa mtu anakuwa haizingatii. Yeah.
Oh yeah. Wewe na Hanscana nani ameanza kuingia kwenye game?
Mimi
Oh.
yeah, Hanscana alikuwa na comment video zangu, picha zangu.
Kwa nini sasa wewe umechelewa kufahamika sana tofauti na yeye?
Nishafahamika ni mimi kipindi mimi naanza kujulikana nilitoka Tanzania nilienda Burundi. Mimi nishaiti Burundi, nimefanya video za Diamond na Lolilo, Alikiba. Kwa hiyo mimi kipindi kile Hanscana naanza kutengeneza na jina hapa, mimi kwa siko Tanzania. Nilikuwa niko nchi nyingine ambayo mimi nishajulikana. Kwa hiyo nilivyoona kule nini nikaja Tanzania. Kwa maana yake ninakuja Tanzania Hanscana alishajulikana. Kwa hiyo baadaye ndio nikaanza kuwasa, ndio mwisho wa siku najikuta niko Wasafi.
Oh yeah.
Yeah.
Labda kitu gani sana unakuwa inspired kwa director kama Hanscana?
Hanscana ni kitu gani ambacho kina inspire kwa director Hanscana?
Kwa sababu waga nyinyi kama madirector, mimi kama mtangazaji, kuna mtangazaji mwenzangu ambaye nikimuona nasema huyu mtu yuko dope sana, naweza nikaiga vitu fulani kutoka kwake. Na wewe kama director lazima kuna baadhi ya madirector wa Bongo ukiwaangalia unakuwa uko inspired. Kuna kitu unaweza ukaiga hata kama wewe ni mtu ambaye ulianza kwenye game, lakini tu lazima kuna kitu utavutiwa naye kwa sababu idea mpya zinakuja kila siku.
Kwa Hanscana nisiongee unafiki, hakuna kitu ambacho yani kinachoniinspire kutoka kwa Hanscana. Kwa sababu gani? Naangalia video nyingi za Hanscana, pia nafuatilia video nyingi za Hanscana. Unaona kama video mpya hii labda ikashuti juzi ya Harmonize. Settings za nje kama anafanya vizuri. Sasa yani na hapo point yangu narudi wapi? Hanscana ni mtu ambaye anapata budget. Hata kama budget Tanzania mtu akupa budget ya milioni 6 au 8, 10 ni nyingi ambazo unaweza kufanya kitu kizuri. Unaona? Lakini nikiona mtu labda amesema nimekupa milioni 10 afu umefanya kitu cha milioni, huwezi kuniinspire. Nataka mtu ambaye anapewa labda milioni 10 anafanya video ya milioni 8 au milioni 9 anabaki na milioni 1. Huyo kidogo mimi naweza kuniinspire. Yeah, like
Yaani kwa maana hiyo video ile kwa budget ya mtazamo wako unaiona kama ni ya shilingi ngapi?
video ni video inaweza kufika hata milioni ile ya Harmonize kama milioni 8 hivi 7 ile kwa budget.
Kwa budget ya kuitengeneza.
Alafu sasa kitu ambacho pale kinachomsumbua sana Hanscana, kafuatilia zile setting, unaona setting nyeupe inaonekana kufanya setup vizuri ya light kama watu walikuwa wanapotelea ndani ya white. Ukiangalia setup ya nini ya setup ya nini ya draft kama picha kama yani draft kama nani yani kama yani light hazijakaa vizuri, maana yake kuna ukosefu wa light kwenye ile video.
Right zimefeli.
Lakini simuongelee kama vibaya Hanscana, lakini kitu tunachoongelea kitu kikubwa ni sisi ni watu madirector wengi, najua Tanzania tuna watu tunabana hela hicho, yani mtu anaweza kukupa milioni fanya hichi ukafanya kitu. Lakini kikubwa ukitaka kitu kikubwa sasa hapo ni kama anamuongelea Sakeni sasa hivi, labda Keni watu wanasema kwa nini anawashinda watu wengi sasa hivi namba 1 director? Ni kwa sababu anaingiza budget kwenye video, anataka kile kitu anachokiona kwenye picha, yani anachokifikiria kichwani, na pia watu wanafanya nao kazi wanataka kitu kizuri.
Budget.
Kwa ukileta ujanja ujanja eti unachukua unatoa neno unachukua kitu hichi video ya baadaye ndio watu wana video mbaya. Unaona kama video kama ya Gele. Wewe unaona video gani kama vile ya Gele, unaona sizungumzii sasa ile setting zao. Unaona ile picha unaionaje kwenye video kama ya Gele?
Quality nzuri sana.
Sasa zile sasa ndio maana mtu budget, watu walipiga light mchana, ma reflector wale walitega waliweka kamera kubwa. Mtu aone ni hatari kwenda kurudisha kamera milioni, lens mtu anakodisha milioni, yani kamera na complete tu yenyewe milioni 2. Mtu aone hata sasa sisi mtu anaweza kupa milioni 10, mtu nikachukua zangu kamera yangu tu ya kawaida unapiga tu basi. Kamera hata ipo kwenye gimbo unaweka tu unawasha basi tunaenda. Sasa hivyo ndio kitu mimi naona kingi kinatuangusha madirector wa Bongo. Yaani tunakubali pesa, yani pesa ndio kufanya.
Pesa ndogo.
Yaani unataka una pesa, unapewa pesa, unapewa, yani unataka kitu kikubwa afu unataka kutumia pesa ndogo yani.
Oh yeah.
Mwisho wa siku utafanya kile kitu kikubwa, kuna vitu vingine vitafeli katikati. Yeah.
Mbali na Rayvanny, labda watu gani wengine ambao unawaruhusu sasa kufanya nao kazi?
Wote. Hapa sasa hivi niko nafanya kazi na Wakenya. Kuna dogo moja anaitwa Prince Yahaya. Soon natoa video zake 3.
Video kali.
Okay. Bado unaendelea kushuti kwa hiyo, kwa sababu saizi corona imefanya watu wengi wakabadilisha hata lifestyle zao. Yaani kama director video ndo kama hivi tunaona Drake ameshuti ndani, wasanii wengi wamekuwa hawafanyi video yani kubwa kiasi hicho.
Sasa sisi rais ashaturuhusu. Sisi tunaendelea kufanya kazi. Wanataka tukae ndani tufe. Tusharuhusiwa, kwani usipige kazi?
Okay, basi naomba niambie neno la mwisho kwa mashabiki zako sasa.
Tunajikinga vocation. Neno la mwisho, waisubiri Extra Focus inakuja na kazi nyingi tofauti. Sasa hivi tumekuja na njia tofauti tofauti. Wasubiri kuona kazi kali tu basi, yani kwa kifupi hicho. Yani hivyo tu. Wasubiri kuona video kali. Yeah. Ni tofauti mimi leo nafanya kama nipo ya WCB Wasafi. Nafanya na kazi na Rayvanny, lakini Extra Focus ni kampuni tu ya nje ambayo najitegemea, ambayo anaweza kufanya mtu yoyote, ni hata wewe ukiamua sasa hivi unapiga kichupa. Bajeti yako ndio inasababisha upate kitu kizuri. Yeah.
Nashukuru sana.
Poa kabisa.